Katika viunga vya hospitali ya manispaa ya Iringa. Hospitali hii inafahamika kwa jina la Frelimo iliyoko hapa mkoani Iringa. Tumefika hapa kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa ambao wanaofahamika kama madaktari wa Rais Samia, ambao hafla ya uzinduzi hii madaktari bingwa hawa itakwenda katika hospitali mbalimbali za wilaya hapa nchini, kwa maana hospitali 184. Huu ni mpango ambao serikali umekuja nao kuhakikisha kwamba madaktari bingwa wanatoka katika hospitali mbalimbali za kitaifa, hospitali maalum zilizoko katika maeneo mbalimbali nchini na kushushwa katika hospitali za wilaya. Madaktari bingwa ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine watahudumu kwa muda wa siku 5 katika hospitali mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bobezi ambazo watasaidiana na madaktari waliopo katika eneo lile. Moja kati ya hoja iliyozungumzwa na waziri wa afya hapa nchini Ummy Mwalimu ni kuhakikisha ya kwamba mpango wa serikali ni kuona vifo vinapungua hasa vya watoto wachanga, ambako hivi sasa takwimu zinaonyesha kwamba vifo serikali imefanikiwa kupunguza kwa asilimia 4 pekee, wakati vifo vya uzazi vikipungua kwa asilimia 80. Katika jambo ambalo waziri wa afya amezungumza ni kwamba pengine hivi sasa mkakati uliopo ni kuhakikisha kila hospitali ya wilaya inakuwa na wodi maalum ya watoto wachanga, na huo itasaidia kwa kiasi kubwa kupunguza vifo vya watoto wachanga hapa nchini. Na moja ya mkakati wa serikali ni kuona ya kwamba vifo hivyo vinafikia angalau asilimia 50 kama ambavyo maelekezo ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linavyosema.
Leo tunazindua mpango wa Dr. Samia wa kusogeza karibu zaidi na wananchi huduma za madaktari bingwa, ambao kauli mbiu yetu inasema madaktari bingwa wa Dr. Samia, tumekufikia, karibu tukuhudumie. Utafika katika halmashauri zote 184 za Tanzania. Kwa hiyo hapa leo tuko hospitali ya manispaa ya Iringa Frelimo, lakini Mheshimiwa DC wa Mufindi utaondoka na madaktari bingwa wako watano, watakuwa na wewe Mufindi kwa muda wa siku 5. Kama nilivyosema, mpango huu unahusika na masuala gani? Tumeangalia ni huduma zipi zinahitaji kubwa. Kwa hiyo leo hapa timu hii ya madaktari bingwa 25 tunao madaktari bingwa wa magonjwa ya afya ya uzazi na wanawake. Tutawaachia mmoja hapa Frelimo atatoa huduma kwa siku 5, na kwa hiyo jumla watakuwa 5 mara 5. Hawa madaktari watakaa hapa Frelimo kwa muda wa siku 5 na wengine watasambaa katika hospitali nyingine za halmashauri na watakuwa hapo kwa muda wa siku 5. Lengo ni lipi? Kwanza, kama tulivyosema, ni kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wanaokuja na kuondoka, tunaita wagonjwa wa nje na wagonjwa watakaolazwa kwa siku 5. Moja, nataka kulisisitiza, hawa madaktari bingwa mkiwaona pale rufaa, mkiwakuta katika hospitali yake KCMC, mkimkuta Bugando, ukimkuta Muhimbili, gharama yake ni kubwa. Lakini leo kwa siku 5 watatoa huduma kwa mujibu wa gharama zilizopangwa na hospitali, yani zile zile. Kama wanachukua 5,000 wanasamehe hela yao, wanatoa huduma ya 5,000. Kwa hiyo hawa wameacha shughuli zao, na najua Dr. Bundara nilikuwa namwambia wataenda kweli jamani, maana najua wameacha wagonjwa, lakini nafanyia kazi jambo moja, naomba madaktari niwatie moyo, kwa sababu suala hili la kutoa huduma za kibingwa kwenye ngazi ya chini nataka liwe endelevu. Nataka kuweka mpango kupitia NHIF. Kama ni daktari bingwa ulikuwa Muhimbili umekwenda Kilolo, utamuona mgonjwa, na kama ni mgonjwa wa NHIF ulipwe kwa gharama ya ambayo ulikuwa unapewa Muhimbili au KCMC au Bugando. Hilo naenda kulifanyia kazi kwa sababu mmeacha shughuli zenu, lakini kwa sababu tunataka kusogeza huduma. Jambo la pili ni kuwajengea uwezo watoa huduma katika maeneo ya kazi ili kuimarisha utambuzi wa magonjwa, matibabu ya magonjwa, upasuaji na rufaa kwa wagonjwa ngazi ya hospitali ya halmashauri.
Kusaidia hospitali kuanzisha na kuimarisha wodi maalumu za watoto wachanga, neonatal care units, ili tunapomaliza zoezi hili tunataka hospitali zote za halmashauri ziwe na wodi maalumu za watoto wachanga ili kuokoa maisha ya watoto wachanga. Kwa sababu watoto wachanga ni wale watoto wenye siku 0 mpaka siku 38. Samahani, siku 28, samahani. Kwa mfano, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkuu wetu wa wilaya, nimeambiwa hapa tuna vifaa vya kuanzisha wodi za watoto wachanga, lakini bado hatujaanza kutoa huduma. Dr. Adela, ndugu yangu, ili tuwe kazi yako iwe na impact, kwa sababu vifaa wanazo. Dr. Abela, Dokta, tunakuomba ukiondoka siku 5 hizi, moja ya output yako tuone wodi ya watoto wachanga imeanza kufanya kazi na inatoa huduma, ili tuokoe maisha ya watoto wachanga wa Iringa, tupunguze mlundikano pale rufaa. Hili naamini linawezekana. Tunahitaji vifaa vya usaidizi kumsaidia mtoto kupumua. CPAP, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, CPAP mashine 1,200,000. Tunashindwa? Hatushindwi, ni commitment tu. Oxygen concentrator milioni 3, lakini kuna pulse oximeter 200,000. Kwa hiyo nikiunganisha vifaa vya kumsaidia mtoto mchanga kupumua 1.2 milioni, milioni 3 inakuwa 4.2, 200,000 ni 4.4. Ndugu zangu, kina mama wajawazito, kila kina mama mjamzito anayebeba ujauzito, yeye na familia yake, amani yake, shauku yake ni kutoka salama yeye na kichanga chake. Tunaweza kuokoa maisha ya watoto wachanga endapo tutaanzisha wodi maalumu za watoto wachanga tukaviwekea vifaa tiba. Rais Samia ametusaidia vifaa vingi. Rais Samia ameandika rekodi duniani na barani Afrika ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa 80% kutoka vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Tumsaidie Rais Samia aandike rekodi nyingine duniani ya kupunguza vifo vya watoto wachanga, kwa sababu hatujafanya vizuri. Vifo vya watoto wachanga tumevipunguza kwa 4% tu, 4% tu, kutoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1,000 hadi vifo 24. Ninaamini kabisa viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya na mikoa na taifa, tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga, Shirika la Afya Duniani linaeleza pasi na shaka kwamba tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga tutapunguza vifo vya watoto wachanga kwa zaidi ya 50%. Kwa zaidi ya 50%. Ndio maana tumeanzisha mpango huu kabambe wa madaktari bingwa wa Dr. Samia ili pia tukaweke msukumo wa kuanzishwa kwa wodi za watoto wachanga ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wachanga katika halmashauri zetu.